Maana kwenye kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40, Yesu anamwambia Martha, anamwambia, je, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Neno utukufu wa Mungu linatoa tafsiri ya ukuu wa Mungu. Neno utukufu wa Mungu linatoa tafsiri ya uweza wa Mungu. Sasa ili uone uweza wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye eneo lolote, iwe ni kwenye afya, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwa watoto wako, lazima uamini. Uamini nini? Uamini kile Mungu anachokisema juu ya kile ambacho unataka Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hawa watu hawakuingia, si kwa sababu Mungu hakutaka waingie, ila kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa hebu angalia, wana wa Israeli walikosa fursa ya kuingia katika nchi ya ahadi ambayo Biblia inasema imejaa asali na maziwa, na maandiko anasema si kwa sababu Mungu hakutaka waingie, ila kwa sababu wao hawakuamini kile Mungu.